Chakula chochote ambacho Allah hajatajwa, hiko chakula kinakuwa ni halali kwa shetani. Elewa maana ya chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitan la yastahillu ta'am illa yudhkaru ismallahi alayhi, shetani kinakuwa ni halali kwake chakula chochote isipokuwa kile ambacho Allah ametajwa. Na Mtume akasema lau anna ahadakum idha arada an yatiya ahla, mmoja wenu anapotaka kumwendea mke wake, unapotaka kuendea chakula chako cha usiku, unataka kushiriki jimai na mwenza wako, soma dua hili. Mtume akasema mtu aseme bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Ukisema maneno haya bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma, e Mola wangu, jannibna shaitan, tukinge na shaitan, wa jannibi shaitan ma razaktana, na tukinge na shaitani katika kile utakacho turuzuku. Maanake unaposhiriki tendo unatarajia Allah huenda kupitia tendo hilo Allah akajalia akapatikana mtoto. Mtume akasema faida zake ni kuwa fainahu in yuqaddar bainahuma walad, mtu kama ataruzukiwa kupitia tendo hilo akajaliwa mtu kupata mtoto, fi dhalik, kupitia tendo hilo analolifanya wakiwa wametanguliza dua hili, lam yadhurru shaitan abada, mtoto huyo hata dhuriwa na sheitani maisha yote. Kwa hiyo kinga bora kwa mtoto inaanza pale unapoanza kumtafuta mtoto. Watoto wengi leo wamekuwa waheshimu wazazi, hawaeleweki, wamekuwa vurugu mtindo mmoja, kwa sababu wazazi mlijisahau wakati mnaelekeana.